Tumepewa nguvu ya kuchagua tunakula nini. Ninaposema kula ni neno kubwa sana. Kula ni neno kubwa sana. Huku Bukoba wana methali inayosema, kwa mfano wakiwa wanampeleka mwanamwali labda ni mzuri na nini, wanaimba kowalilembwa walienjungu utakulia popi esime mbungo. Yani kowalilembwa olienjungu utakulia popi esima embungo. Sasa walikuwa wanasema ni kama methali, ukiamua kula mbwa mzuri sana, usile kale kambwa ambako kanashinda kanazunguka zunguka na kula kwenye uchafu uchafu tu. Kula kambwa ambako kamenenepa, ambako ni kazuri, kanajiheshimu, sio kale ambako kanazunguka kila mahali. Sasa unakula nini? Unakula nini? Sasa viungo tulivyo navyo, hii milango ya fahamu ina namna ya kula. Macho chakula chake ni kile kinachokitazama. Macho yakitazama yanakula. Macho yakitazama yanakula. Ndiyo namna. Kwa hiyo kula huku kunaweza kwa kuinua ama kwa kudidimiza, inategemea unatazama nini. Macho hayana pazia. Macho hayana pazia. Lakini na masikio yanakula kwa kusikia kile kinachoingia, inategemea unasikia nini. Lakini na akili unairisha kile unachokisoma, kile unachokitazama. Inawezekana ni filamu, inawezekana ni kitabu, unairisha akili. Na kuna mtu alisema we become what we eat, tunakuwa kile tunachokula. Sasa kile unachokila mara, unakula mara kwa mara, baadaye unakuwa hivyo hivyo. Sasa unakula nini? Tumepewa nguvu ya kuchagua, na ukiwa na njaa unaweza ukala chochote. Ndio maana wanasema njaa ni mwanamaregeza, shibe ni mwanamarevya. Nakumbuka wakati wa njaa mahala fulani palikuwepo na mzee mmoja na mke wake, walienda kutafuta chakula siku mbili, walikuwa wajala, wakaenda kwema kijiji fulani cha Buzi kwenda kulima. Sasa hii ni hadithi ni hadithiwa. Sasa yule baba alikuwa na njaa siku karibu mbili ajala. Mama akamtoa mtoto kumnyonyesha, katoto kakaanza kunyonya. Baba akakatazama kanavyonyonya, mate akamtoka. Na akafikiria ni yeye angekuwa anapata haya maziwa. Alichokifanya akakasuma pembeni, akalichukua titi la mke wake akaanza kunyonya. Hii ni kuonyesha njaa ilivyo, wakati njaa mwingine haina ustaarabu. Sasa wanasema simba akizidiwa hula nyasi, lakini akizidiwa anakula nyasi, lakini anachambua asija kala miiba. Simba akizidiwa anakula nyasi, lakini anachambua asija akala miiba. Sasa unakula nini katika maisha? Kile unachokiingiza lazima uchague. Hata kama umezidiwa, unaweza ukajikuta unakula miiba. Kile unachokiingia katika kusoma, si kila kitabu kinakuwa ni kizuri kwa akili yako, maana kitabu kitakuprogram, filamu unayotazama itakuprogram. Watu wengine wakitazama muda mrefu pornography, picha mbaya zinawa program, kinachotokea inaelekea hivyo. Mtakatifu Goretti alichomwa visu 12 na aliyemchoma alitaka kumfanyia tendo baya, na yule akasema nimekusamehe. Wakati wanamtangaza mtakatifu, huyu alikuwa bado hai na alijuta sana, lakini baada ya kupeleleza alikuwa anatazama picha mbaya, alikuwa anatazama picha mbaya zikampelekea kutenda mabaya. Kwa hiyo maana tumepewa nguvu ya kuchagua unatazama nini, unakula nini, na kutazama ni namna fulani ya kulisha macho. Hiyo nguvu inaweza ikakusaidia kushinda ama kushindwa. Hiyo nguvu ya kuchagua itusaidie katika maisha. Sasa ningependa nimalizie hii pati ya kushindwa ni baraka katika sura ya Baraa. Kuna vyura viwili vilidondoka kwenye ndoo ya maziwa. Chura kimoja kikaanza kupiga teke, kutoka kupiga teke, kikaishiwa nguvu.
Kikasema mimi kwa kweli na salimu amri. Chura kikadondoka chini. Kingine kikaendelea kupiga mateke, kupiga mateke, kupiga mateke, kujaribu kuruka. Baadaye kupiga teke kikagusa kitu kigumu. Kuangalia, kumbe wakati kinapiga mateke kuna kitu kilikuwa kimejikusanya siagi. Chura akaweza kuruka juu ya siagi, akaruka akatoka kwenye ndoo. Mwingine chura alikata tamaa. Kumbe kupiga mateke ilikuwa ni baraka katika sura ya balaa, ikatengeneza kitu kama siagi. Chura akaweza kukaa pale na kuruka. Katika maisha kushindwa ni baraka katika sura ya balaa. Tumeanza somo letu, inasema mtu akianguka, je, ainuki? Ningependa nielezee tunainukaje. Pointi ya kwanza, inuka kimawazo. Inuka kimawazo. Inuka kimawazo. Hakuna tatizo la pesa katika maisha, kuna tatizo la mawazo. Hakuna tatizo la pesa, kuna tatizo la mawazo. Maana pesa unayoipata kuna mbinu unayoitumia uliiwaza. Kwa hiyo ukiwa na mawazo mengi na mbinu nyingi, mambo yanaenda. Ninaomba chumba chako kiwe kliniki cha mawazo, kliniki ya mawazo. Chumba yako iwe kliniki ya mawazo. Nyumba yako iwe kliniki ya mawazo. Unapozalisha mawazo, unazalisha pesa. Kila kitu kinaanza kama wazo. Kila kitu kinaanza kama wazo. Mambo yote unayoyaona duniani yalianza na mawazo. Nakumbuka tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunatengeneza viboksi, tumia viboksi vya viberiti. Tunaweka waya, tunaweza kuzungumza. Tukaweza kuzungumza kwenye simu. Ikawa kama ni simu. Bahati mbaya watu wengi tulicheza hivyo vyote, lakini kuna aliyechukua hilo wazo kaliendeleza. Ikatoa kitu kama simu. Ni wazo tu, lakini ina maana ya pesa. Kwa hiyo inuka kimawazo, ili mtu ambaye ameshindwa unapata wazo, kwa nini nimeshindwa? Inuka kimawazo. Jiwazie kuinuka, kwa sababu maisha ni mwangi, unachokiwaza kinakurudia. Fikiria vizuri. Baba Mtakatifu amesema kuna lugha tatu, Papa Francis. Fikiria vizuri, hisi vizuri, tenda vizuri. Think well, feel well, act well. Baba Mtakatifu. Lakini fikiria kikubwa, fikiria makubwa, think big. Ni mawazo, ni mawazo. Mambo makubwa yote ambayo yametendeka watu waliyafikiria. Kuna aliyeona ndege anaruka akafikiria kutengeneza ndege. Wale ndugu wawili wakatengeneza ndege. Ilianza ni kama wazo. Hapa Bukoba tumekuwa tukitengeneza miaka mingi pombe ya kienyeji rubisi. Rubisi. Miaka nenda miaka rudi. Na tuna aina moja ya kutengeneza. Hivi hatuwezi tukaitengeneza kwa namna nyingine, badala ya kukanyaga ikatengeneza kwa mashini. Ni wazo tu nalitupa kwenu. Lakini tuna vile fibers za migomba tunaita ABI, sivyo? Ile wakati huu wa kutengeneza vitu ambavyo vinaendana na mazingira, ambavyo vinaoza, sio vya plastiki. Ile vitu vinaweza vikatengeneza vikapu vizuri vya kubebea. Tumeisha jaribu, narusha wazo. Kutengeneza vikapu ni hela. Unakumbuka kuna Mnigeria mmoja ambaye alikuja na wazo kwamba simu inaweza ikawa na lines mbili. Akajaribu kuteam up na Mchina mmoja, wakatengeneza simu yenye lines mbili. Lakini mwingine akaja na wazo akasema sio lazima uwe na simu yenye lines mbili, unaweza ukawa na line moja ikapiga mitandao yote. Ni wazo. Line moja mitandao yote ni wazo, na kila wazo linamaanisha pesa. Kwa hiyo tatizo kubwa tulionalo katika maisha si tatizo la pesa, ni tatizo la mawazo, kuzalisha mawazo. Na ukipata wazo usijidharau, ulithamini wazo lako kwamba unaweza ukafanya kitu, mawazo. Kwa hiyo inuka kimawazo, inuka kimawazo. Katika kitabu cha Napoleon Hill alifanya utafiti kwa watu wengi sana na kuwahoji milionea 500 akitaka kujua siri ya mafanikio.
Na siri aliyoigundua naweza nikaisummarize kwa sentensi moja: unavyofikiria ndivyo utakavyokuwa. Naomba tuseme, unavyofikiria ndivyo utakavyokuwa. Turudie tena, unavyofikiria ndivyo utakavyokuwa. Ukifikiria umepigika, utapigika. Ukifikiria unaweza, utaweza. Ukifikiria siwezi, utaweza. Unavyofikiria ndivyo utakavyokuwa. Niliwaambia wengine, nilipokuwa mtoto mdogo nilifikiria kuwa padri. Of course na wito wa Mwenyezi Mungu, lakini nilifikiria. Nikawa nachukua kitenge cha mama na kitengeneza kama vazi hili. Navaa, na katakata sweet banana kama hostia. Namwambia kaka yangu, wewe utakuwa Mkristo, mimi nakukomunisha. Kwa hiyo namkomunisha mwili wa Kristo, anasema amina. Sikutaka hata mara moja yeye awe padri anikomunishe. Nitaka yeye abaki akiwa Mkristo, mimi namkomunisha. Nikiwa mdogo niliwaza hilo, nikalifikiria, na mwisho wa siku nimekuwa padri. Nataka kusema unavyofikiria ndivyo utakavyokuwa. Unavyofikiria ndivyo utakavyokuwa. Chochote ulichonacho ulikifikiria. Kazi ulionayo uliifikiria. Biashara ulionayo uliifikiria. Mme ulionayo mke ulionayo mke ulionayo ulimfikiria. Lakini hata naye mwanamke, mme ulionayo ulimfikiria, kwa sababu ulikuwa na picha fulani ya mtu unayemtaka na akaja wa namna hiyo, ukasema ha, huyu ndiye nyentiniwe wotita kusaine. Ulimfikiria, ulimfikiria. Kwa hiyo unavyofikiria ndivyo utakavyokuwa. Inuka kimawazo, inuka kimawazo. Jambo la pili katika maisha, chochote unachokitaka kufanya usisitesite. Jambo ambalo linatuweka pembeni, linatufanya tushindwe ni kusitasita. Inuka usisite. Ndio maana Zaburi ya 119 mstari wa 113 unasema watu wa kusitasita na wachukia. Watu wa kusitasita na wachukia. Zaburi ya 119 mstari wa 113. Niliwahi kusema hili, kuna mtu amekuja kwangu kaniambia akasema, Father, uliwahi kuongelea hili neno la kusitasita nikalitafakari. Nimeanzisha biashara fulani ambayo nimesita miaka 3 kuifanya, na kushukuruni sana. Naomba na wewe unayenisikiliza, huenda kuna kitu ambacho umesitasita kukifanya, unangoja wakati mwafaka, unangoja uwe na kipato cha kutosha. Ngoja nikwambie, huenda wakati mwafaka utaupata. Wewe anza, hata kama mambo hayako mwafaka, kama wakati sio mwafaka, wewe anza. Kungoja mambo yako yawe perfect, utakuta jirani yako ameanzisha kile ulichotaka kukianzisha. Ni kama hata mtoto darasani, mwalimu anauliza 2 mara 2 katika fizikia ni ngapi? Katoto kana sita sita, huenda katika fizikia ni kitu kingine. 2 mara 2 huenda sio 4, kana sita sita. Lakini kanapo sita sita hivyo, mwingine anainua mkono anasema ni 4. Sema mwalimu, nilikuwa najibu hilo hilo, sasa mbona umesita sita? Na mtu anaanzisha kitu anasema ndio nitaka kuanzisha, lakini mbona umesita sita? Ndio maana Biblia inasema watu wa kusitasita na wachukia. Biblia haijasema watu wa kusitasita na wapenda, watu wa kusitasita na waongea vizuri, watu wa kusitasita ni rafiki zangu. Inasema watu wa kusitasita na wachukia. Kwa nini sasa unasitasita? Kwa nini unasitasita? Kwa nini unasitasita? Ni kama chumba moja, vyumba vilikuwa na wanaume, vilikuwa na wanaume. Ukishachagua, ukichagua basi inatosha. Ukiona wa hapa hawakufai, unaenda chumba kingine. Shari turudi nyuma. Mwanamsichana kaanza kuangalia, ehe, wanaume walioko humu ni warefu, ni wazuri wa sura. Okay, ngoja niangalie huku. Wanaume walioko humu ni watu wa wastani, ni watanashati, wamesoma. Aya, ngoja niende nani. Watu wa humu familia zao ni familia kubwa na nini. Akasema ngoja niende kwingine. Kwenda kwingine wakasema we are sorry, chumba hiki hakina mtu. Kumbe angechagua huku huku. Wakati mwingine msichana anamngojea Mr. Perfect. Mr. Perfect. Anaanza kuuliza maswali. Ehe, kwenu mkoje huko? Jamaa zako, ndugu zako, shangazi yako, mjomba wako. Yule, okay. Manager yule, okay. Sawa.
Hayo yanakuhusu nini? Shangazi mtegemea cha nduguye ufa hali maskini, au ndugu zako wanakuhusu nini? We chagua mtu. Sasa una sita sita, unapo sita na saa ya kibiolojia inatiki 23, 24, 25, 30, 35, 40. Nimeanza kukua. Lakini walikuja wachumbiaji wazuri ambao walikuwa serious. Wakasema ngoja kidogo, bado niko mdogo. Lakini saa ya kibiolojia inatiki, wewe una sita sita. Ndio maana Biblia inasema watu wa kusita sita na wachukia, kwa sababu fursa zinaondoka, kwa sababu chances zinaendelea kuwa chache, mambo yanabadilika. Fursa. Watu usisite site. Point ya tatu, simama imara. Nimesema inuka. Unapoinuka simama. Hapa kuna mambo matatu niyataje. Simama imara, yani kuwa na msimamo. Lakini msimamo sio hoja. Hoja umesimamia wapi? Kwa sababu na majambazi yana msimamo. Majambazi yana misimamo katika shughuli zao. Hoja umesimamia wapi? Unaposimama simama. Kuna mtu aliuliza siri ya mafanikio, wakamwambia siri ya mafanikio ni hii: ninaposimama nasimama, ninapokaa nakaa, ninapotembea natembea, ninapokula nakula. Wakasema hapo kuna siri gani? Si kila mtu anafanya hivyo. Akasema hapana, hapana, hapana. Wewe unaposimama, wakati umesimama unafikiria kukaa, unapokuwa umekaa unafikiria kutembea, unapokula unakula mawazo yako kwingine, unafikiria kumaliza kwenda kupiga simu. Akasema fanya kile unachofanya. Na hapa ndipo tunafanya tunachofanya. Unaona tumekuja hapa tunasikiliza, sivyo? Nafikiri hakuna anayefikiria nikitoka hapa naenda wapi. Yaani unaposimama simama. Simama, inuka, simama. Kuwa na msimamo lakini simama. Jambo la tatu, kuwa na uhai. Usife umesimama kama mgomba, usife umesimama kama gari. Waye wanasema otafoyemereire nkengemu, otafoyemereire nkemotoka. Yani mtu amesimama lakini basi. Ni kama kuna mtu alikufa, wakati wanamzika akasema jamani, tumempoteza huyu mtu. Lakini akasema hatukumpoteza leo, alikufa miaka 3 iliyopita. Sema una maana gani? Sema alishakufa. Maana hakuwa na ndoto, hakuwa na chochote anachokifanya. Anasema si kwamba tumemzika leo, alikufa miaka 3 iliyopita. Yani hakuwa na ndoto yoyote, hakuwa anajishughulisha na chochote, yani anatembea lakini alishakufa. Sasa ninaposema utafa nkemotoka yemereire, utafa nkengemu, ukimaliza kukata mgomba kisiki kimesimama, kimesimama lakini hakina uhai. Tembea kwa imani. Martin Luther King alisema lazima upae. Kama huwezi kupaa, kimbia. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa. Lakini kwa njia yoyote, keep moving. Lazima endelea kupiga hatua. Lazima upae. Kama upai, kimbia. Kimbia buzima. Kama ukimbii, wala utembea. Kama utembei, ninge demonstrate lakini nashindwa. Wala utambaa, tambaa. Ili mradi kuna kitu unaenda mbele. Kuna kitu unaenda mbele. Umeanzisha kioski kilikuwa na chanja 5. Sasa ongeza kitu ili tuondolee kama unatembea ama unatambaa, ongeza chanja nyingine. Ongeza chanja nyingine, ongeza kitu kingine. Unajua mtu anapokuja kununua kitu dukani anaweza kataka kununua vitu vitatu. Sasa anaanza na kimoja. Una kalamu? Unasema sina. Anaenda kioski kingine. Una kalamu? Anasema ninayo. Aha, sawa sawa. Una na sukari? Ninayo. Una chumvi? Niongezea. Una mafuta ya uto? Ninayo. Lakini na hivi vingine huyu alikosa nini? Kalamu. Kwa hiyo weka mzigo. Weka mzigo. Mwambie jirani yako weka mzigo.
Weka mzigo, yaani uwe na kitu ambacho unaongeza kila mara, weka mzigo, kwa sababu mtu akija kununua hiki anataka vitatu, asipovikosa anaenda kwingine, na vile ambavyo angenunua kwa kwako ananunua kwa mwingine. Fanya kitu kila mara, pawepo na kupiga hatua, keep moving. Kama huwezi kutembea, tambaa. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kupaa, kimbia. Huyo ni Martin Luther King. Tembea, usitazame nyuma. Ndio maana Biblia inasema nijapopita katika bonde la mauti, nijapopita katika bonde la mauti sitakwama, kwa sababu Mwenyezi Mungu unatembea naye. Ndio maana katika maisha unahitaji mtu mwingine. Mimi kuna watu waga nawauliza maswali, na nimekuta na Rabbi Harold Kushner. Rabbi Harold Kushner ni mtaalamu sana wa maandiko matakatifu, na yeye aliwauliza watu waliokuwa wamefiwa, kitu gani kimekupatia support? Kitu gani kimekutia moyo? Watu mara sana watasema watu walikuja kwenye msiba, ni watu walinitia moyo. Yaani watu wanapokuja inakutia moyo, watu wanapokuwepo inakutia moyo. Sasa fikiria inayokutia moyo, na Mungu anasema tutakuwa pamoja. Hicho ndio kitu muhimu katika maisha, katika shida. Unajua, ngoja nikwambie, hizi sherehe harusi zote zinatutenga, zinatubagua, kwa sababu harusi zote zina kadi, lakini misiba, hakuna msiba ulio na kadi. Yaani tunaenda wote, lakini harusi zinatubagua, lakini kinachotuleta pamoja ni misiba. Katika misiba hakuna kadi, kila mtu anakuja, na wale ambao hukualika wote wanakuja. Na tunahitaji watu katika maisha. Unahitaji mtu wa kukutia moyo katika maisha, unahitaji mtu wa kukutia moyo ili mambo yaende. Ukiwa mtu anaye kukatisha tamaa, huyo achana naye, muombee huyo, muombee. Lakini ukikaa naye, hayo maneno anayokupatia hayo ni sumu. Lakini watu wanaokuliwaza, wanaokutia moyo au unahitaji. Ndio maana katika misiba, katika matatizo tunapata watu wa kututia moyo, na yenyewe inasaidia. Lakini je, Mungu anapokuwepo katika ramani hiyo inakuwa ni kubwa sana. Tembea, usitazame nyuma. Point ya tano, endelea mbele. Endelea mbele. Mtume Paulo anasema yachuchumilie ya mbele, utukufu ni mbele kwa mbele. Zamani hapa Bukoba tulianza na kanisa kuu, lilikuwa ni Kashozi, baadaye na Bunena, lakini angalia kanisa hili. Kwa hiyo ukiangalia tulipoanzia na mambo yalipo, utukufu ni mbele kwa mbele. Mambo yajayo ni makubwa mno, mambo yajayo ni mazuri sana. Na ndio maana nawaambiaga watu vijijini na kwenye mitaa, panua njia, panua njia. Unakuta watu wamebana njia, unaenda uswahilini unakuta watu wamebana njia. Yaani ni kama kwamba wanasema yajayo ni madogo. Yaani kana kwamba hii njia haitapita gari, njia hii haitapita lori kupeleka mchanga, njia hii haitapita lori kupeleka nani changarawe, njia hii haitapita lori kupeleka matofali, njia hii haitapita lori kupeleka madirisha. Wanabana kana kwamba mtoto wake hatanunua gari, anabana kana kwamba mjukuu wake hatanunua gari. Sasa mimi nakwambia utukufu ni mbele kwa mbele. Naomba turudie, utukufu ni mbele kwa mbele. Yaani yajayo ni makubwa sana, ila sisi tunafikiria madogo. Ukienda vijijini, mimi wakinaponiita niende kumtembelea mgonjwa, unakuta kanjia kamebana na gari linapita kwa shida. Yaani mtu anabana njia, yani kana kwamba huku gari halitafika, mimi mpaka niage dunia hapa hamna gari. Yaani wajukuu wangu wote hawa hakuna atakayenunua gari. Yaani anajisemea hivyo, anajisemea hivyo. Lakini nakwambia utukufu ni mbele kwa mbele. Wewe endelea mbele tu. Mungu alichokuwekea ni kikubwa. Utukufu ni mbele kwa mbele. Kuna nchi zilikuwa zinagombana wanajeshi, kikosi kimoja kikavuka na meli, lakini wakapaki meli. Huyu anayeongoza kikosi cha jeshi akaona wanajeshi wanakaa karibu na meli ili wakizidiwa warudi kwenye meli waondoke.
Alichokifanya, alichoma meli. Alichoma meli akitaka kusema no retreat no surrender, yaani hakuna kurudi nyuma, tunaenda mbele. Meli nimeisha choma, na hii ndio njia ya kuturudisha nyuma. Nimeisha choma, hamna vya meli, twende mbele, twende mbele. Kwa hiyo ndo maana mtu mwingine kuna kitu yani anakiacha fulani ili kimsaidie, yani ni kama hana imani kwamba anaweza akaenda mbele, anaweza akafanikiwa. Huyu alichoma meli ili waweze kuendelea mbele. Labda ulevi umekusumbua, basi usikae na chupa nyumbani za nini? Chupa tupu. Zitupe basi. Zitupe. Sasa ukiziona ni kishawishi, zitupe basi. Au walichoma meli ili wasirudi nyuma, wasirudi walikotoka. Kile kitu kinachokuzuia jaribu kukiondoa kwenye site, jaribu kukiondoa ili uweze kuendelea mbele. Point ya sita, unapoinuka nenda maili moja zaidi. Nenda maili moja zaidi. Ndio maana Yesu alituambia ukiomba kwenda maili moja, nenda maili moja zaidi. Ukitaka kufanikiwa katika ofisi, katika shughuli ulizoajiriwa, useme hii si kazi yangu. Kwa mfano wewe ni nesi, ni daktari, amekuja wameleta mgonjwa, saa yako ya kuondoka imetimia, lakini yule anayepaswa kuchukua zamu yako hajaja. Lazima uende maili moja zaidi, useme time, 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 time. Time. Sasa namna hiyo, wakiwa wanatafuta mtu wa kusaidia, wanatafuta mtu anayeenda maili moja zaidi, yani anayejiongeza. Ni kitu fulani kinaifaa kampuni, ni kitu fulani, yani anajiongeza, anasema tufanye hivi. Kuna watu wengine wamevumbata vikombe, wanaandika jina la wateja. Yaani kama mteja anakuja kila mara pale, wanaandika hata na nani na majina. Kuna hata soda unakuta zina majina. Yaani wanaongeza kitu fulani ili mambo yaende. Ni kwenda maili moja zaidi. Umeajiriwa katika duka, jiongeze, fanya kitu kingine zaidi. Sasa mtu mwingine anabaki hivyo hivyo, afanyi kitu kingine zaidi. Lazima ujiongeze. Na ya saba, kimbia. Naomba tuseme kimbia. Kimbia. Mwanadamu anajua jana yako, anajua leo yako, lakini binadamu ajui kesho yako. Anayejua kesho yako ni Mungu. Usikate tamaa. Watu ambao hawezi kukusaidia, kimbia, uwe mbali nao. Ambao wanakuwekea sumu ya maneno, kimbia, uwe mbali nao. Kama na katoto kako kasichana kana miaka 14, kuna kakijana karakazengua, kaondoe pale, kakimbize, kapeleke mbali na mbali. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Yosefu alipopata kishawishi Yusufu alifanya nini? Alikimbia. Lakini lazima tukimbie. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema tutakuwa tunakimbia wakati wengine wanatembea. Lazima tukimbie katika maisha ili mambo yaende. Kimbia. Lazima ujiprogram. Usipojiprogram watu wabaya watakuprogram. Usipojiprogram watu wabaya watakuprogram. Mnamfahamu Papa? Papa yule samaki anaitwa Papa. Kuna papa na nyangumi, mnafahamu yule. Sasa Papa walimweka, walitengeneza kisima. Alikuwa anapenda kula samaki wadogo. Wakatengeneza kisima, wakaweka samaki wadogo, lakini wakaweka na kioo kinamtenganisha na samaki wadogo. Sasa kila mara akuwa anaona kioo, anagonga ili kupata samaki wadogo, anagonga ili kupata samaki wadogo. Yaani ikawa ni tabu tu, kila mara anagonga kupata samaki wadogo, anagonga. Lakini alianza anagonga mara 30 kwa siku, akaenda anapungua. Mara 20 kwa siku, mara 10 kwa siku, mara 5 kwa siku, ikaja hata mara 2 kwa siku. Wakaondoa kioo, akaacha kugonga, wakaondoa kioo, akwenda kula wale samaki. Yaani yeye anafikiri kuna kioo, kumbe kioo kilishaondolewa. Akwenda kula wale samaki wadogo, kila mara nafikiria kuna kioo, anashughulika na vitu vingine, kumbe kioo walishaondoa.
Ndiyo mambo yetu, maisha yetu yalivyo. Unajaribu mara ya kwanza unashindwa, unafikiri kuna shida. Unajaribu mara ya pili unashindwa, unajaribu mara ya tatu kuna shida, kumbe kuna kizuizi. Kizuizi kinaondolewa, wewe ujaribu tena, unafikiri bado kuna kizuizi. Ulijaribu kuwekeza miaka 10 iliyopita, unafikiri kuna kizuizi, na kweli kilikuwepo. Unapiga kuna kizuizi, kizuizi kimeshaondolewa, na wewe ujaribu tena. Katika maisha jaribu tena, vizuizi vimeshaondolewa, jaribu tena. Wakati huo ulikuwa mdogo, wakati ule kuna kitu ulikuwa ujui, vizuizi vimeshaondolewa, jaribu tena. Wakati ule ulikwama, lakini wakati ule sio sasa. Ulikwama mwaka 70, lakini tuko mwaka 2021. Ulikwama mwaka 83, lakini tuko mwaka 2021. Ulikwama mwaka jana, lakini mwaka jana sio mwaka huu. Jaribu tena, vizuizi vimeshaondolewa. Mimi nakwambia kushindwa ni sababu ya mafanikio. Mungu alipomchagua Petro alimwacha ashindwe, na Yesu akasema shetani atakupepeta, ila nimekuombea, ukishafanikiwa uwasaidie wengine. Papa wa kwanza Mtakatifu Petro, Mungu alimwacha akashindwa, lakini alipoinuka mambo yakaenda vizuri. Wakati mwingine Mungu anataka tushindwe ili tujifunze masomo. Kuna vitu utavifanya vizuri zaidi baada ya kushindwa, na utasema asante Yesu kwamba hili lilikuja, lisingekuja nisingekuwa hivi, asante. Kuna watu walikuwa wamekodi sehemu fulani, wameweka sehemu ya kuuzia chakula, wanauza chakula jumba, kwa kachumba kadogo tu. Baadaye wakasema hapa muame, anakuja mwekezaji mwingine muame. Walikuwa hapo, sisi tawataja majina, walikuwa sehemu ya kule wakahamia hapa. Walipohamia hapa wakapata eneo kubwa sana, mpaka sasa hivi wana kumbi za sherehe na harusi. Kale kasehemu walipokuwepo, walipohamishwa, walilalamika wakasema, mbona wametuhamisha? Tulishapazoea hapa, wateja wetu walipozoea itakuwaje? Lakini katika mahangaiko wakapata eneo kubwa sana ambalo lina hata kumbi za mikutano, kumbi za semina, hata kwa nje wanaweka na tenti, watu wanakuja kwenye sherehe na harusi, wanasema afadhali walituhamisha pale, maana hapa tulipo tuna kumbi za semina, hapa tulipo tuna watu na tenti. Kule walikuwa walikasirika, kwa nini tumehama hapa? Kwa nini wametuhamisha hapa? Lakini wakati mwingine Mungu analeta hilo ili kukuandalia lililo zuri zaidi. Utukufu ni mbele kwa mbele. Kuna ndege mmoja alikuwa amezoea kamti kake, kamti kamoja tu kako kwenye upepo kana nini, baadaye mwenye ule mti akaukata, kandege kakahangaika. Kumbe katika kuhangaika kakafika kwenye msitu, kalikuwa kajawahi kufika kwenye msitu. Kakasema afadhali ule mti ulikatwa, maana nisingefika kwenye huu msitu. Ndo hayo maisha yanayotokea. Mimi sijui ambayo yanaendelea katika familia yako, katika maisha yako, lakini hayo hayo umeshindwa hapa na pale, lakini Mungu anakuandaa, mafanikio yako yako mbele. Naomba tumpatie Mungu utukufu kwa makofi makubwa. Kushindwa ni sababu ya kushinda. Kushindwa ni sababu ya mafanikio. Hata magari tunayoyaendesha kuna vitu hayakuwa navyo, labda hayakuwa na vioo vya pembeni. Baadaye baada ya kugonga na ajali kusema kwa nini tusiweke hiki kitu? Baadaye una hiyo milango haikuwa ina ikifunga imefungwa, lakini kuna mlango wa dereva unaweza ukajifunga ukabaki tu umeegeshewa, pakitokea ajali wanakuwa zaidi kutoa. Kwa hiyo wakawa wanavumbua kadiri walivyokuwa wanashindwa, wakatengeneza kitu kizuri na gari zuri. Lakini mpaka tumefikia hapo pamekuwepo na kushindwa. Tuna mafanikio kwa sababu kuna wengine wameshindwa. Mimi naomba licha wewe kushindwa, uwezi ukangoja kujifunza na kushindwa kote. Naomba jifunze kwa makosa ya wengine, jifunze kwa kushindwa kwa wengine, maana hekima inaongea. Unaweza ukajiuliza, umeolewa, unajiuliza nitaishije? Nitaishije? Jifunze kwa walioolewa, jifunze kwa walioachika. Kwa sababu Mungu ameweka giza kutuelezea umuhimu wa mwanga.
Hata kitu ambacho ni kibaya unaweza ukajifunza vizuri. Fulani alienda njia hii akafika hapa akakwama katika ndoa, kwa hiyo nisiende njia hii. Fulani alienda njia hii akakwama, labda nisiende njia hii. Unaweza ukajifunza. Usingoje kushindwa katika kila kitu, jifunze kwa walioshindwa wengine na yenyewe upate somo, maana utaishi miaka mingi kupata hiyo yote ushindwe katika kila kitu. Mengine fulani alifanya hivi na wakati huu mambo yalienda hivi, alikosa hiki kitu, unajifunza. Lakini kushindwa ni sababu ya mafanikio. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Asante, asante kwa kuja na washukuruni sana. Ninaomba tuende hilo somo tulitafakari, tuone katika maisha tumeshindwa wapi, na kikubwa somo lile tuliolipata katika kushindwa. Ulifanya shughuli fulani ukashindwa, jaribu tena. Huenda wakati haukuwa mwafaka, ukuwa na wafanyakazi sahihi, ukuwa na timu nzuri, lakini sasa unaweza kuwa na timu nzuri ukajifunza. Kurudia kosa ndio kosa kubwa sana. Naomba tujifunze katika kushindwa kwetu.